Niko vizuri.
Shwari.
Shwari, mambo yanasonga Ya, kabisa kabisa.
Bwana, tunashukuru Mungu, au sio? Bana, jana tulikuwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba ya Selemani Matola ni kama Simba hii ilikuwa inawachelewesha watu ile Simba ya Dimitar Pantev.
Of course amepata ushindi ambao unashawishi kusema hivyo kwa sababu ameshinda mabao 3-0, si ndio? Na sio tu kushinda, amepanga kikosi ambacho watu walikuwa wanakitamani kiwe kinapangwa dhidi ya michezo mingine. Umeelewa? Kwa hiyo ni ushindi ambao unashawishi kuamini hivyo kwa sababu mashabiki miongoni mwa kilio chao walikuwa wanaona kama Simba ina mastrikers watatu, lakini Dimitar Pantev alikuwa hapangi striker yoyote, anapenda kutumia viungo, viungo wenyewe hawadeliver, hawatoi kile kinachotakiwa kutolewa. Kwa hiyo kitendo cha kuanza na kile kikosi kimewashawishi kwanza mashabiki kwenye swala la upangaji wa kikosi, lakini kilichokuja kuwashawishi pia ni performance ambayo Simba wameionyesha na kushinda kwa mabao 3-0, na Jonathan Sowah amefunga bao, umeelewa eh? Morris Abraham amefunga bao pamoja na Mohamed Bajaber, tachi yake ya kwanza imefanya maajabu na kuweza kufunga bao. Kwa hiyo kwa hapo ikapelekea sasa wadau na mashabiki na wapenda mpira wote wakazungumza kwamba ni wakati sahihi sasa Selemani Matola kuachiwa timu, jambo ambalo nilitoka kulizungumza muda uliopita kwamba mimi kwa issue ya iliyotokea hapa kati ya Simba na Dimitar Pantev ni kitu ambacho mimi binafsi yangu nimekipokea kama funzo.
Kuachiwa timu.
Kwa sababu gani? Nimesikiliza maoni ya mashabiki, nimesikiliza maoni ya wachambuzi, nimesikiliza maoni ya wadau wa soka wakubwa, na nikapata nafasi nikasema kama ni hivyo, Simba haihitaji kocha ambaye ni innovator. Innovator ni kocha ambaye ana mbinu nyingi, anapenda kubadilisha, kufanya experiment ya kimbinu, anakuwa unpredictable. Yani kocha mwenye mbinu nyingi. Simba haihitaji hivyo. Simba inahitaji traditional coach, yani kocha ambaye anatumia zile seme basic formations, yani back four, viungo wawili, striker, mawingers, nini hivyo. Ushanielewa? Yani asiwe mtu ambaye anakuja na ideas mpya mpya, labda mambo ya tactics mengi, ana complication kwenye tactics na nini, umeelewa? Yani anatumia zile tuseme basic formations hizo hizo, ndo kitu ambacho mashabiki wanakitaka. Hilo ndo funzo langu la kwanza ambalo nimelipata. Lakini jambo la pili, unajua Selemani Matola ana muda mrefu sana kwenye Simba toka 2019 bila shaka mpaka leo wamepita makocha chungu mzima hapa katikati, yeye yupo tu. Sasa kuna kitu nafikiri Simba watakuwa wamejifunza kwenye swala la Matola kwamba hata kama asipopewa timu, ila Simba wanahitaji kocha design ya Matola, yani awe traditional.
Hata kama asipompata wasimwachie Matola, lakini
Lakini yoyote atakayekuja behind awe rigid kama Matola, yani hivyo hivyo, yani asiwe innovator, yasiwe kama kocha mwenye, kwa sababu mashabiki kuna vitu vyao wanavyo, yani unajua mashabiki ndo wanachangia kwa kiasi kikubwa. Mashabiki hawataki kocha ambaye analeta vitu complex. Wanataka mtu ambaye anatumia zile zile old ways, traditional ways. Striker lazima awepo, winga lazima awepo, sijui, yani akija na idea yoyote tofauti ambayo itahitaji muda kuweza kuleta maajabu na timu kupata matokeo, atakuwa discouraged na viongozi watalazimika kumfuta kazi. Kwa hiyo anabidi aletwe kocha kama huyo. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwenye issue hiyo ya Matola tukibaki, Matola ni kocha ambaye yuko muda mrefu Simba. Kwa hiyo katika kitu ambacho kimemtimua Dimitar Pantev, kwa taarifa ambazo nimezipata za ndani, kwamba alikuwa hashauriki. Sasa hapa ndo napotaka nichimbe hapa. Kwa nini? Kwa nini hili linatokea? Je, linatokea kwa bahati mbaya? Unajua mwalimu mpya anavyokuja anakuwa katika zile sessions za ukocha kuna kitu anabidi akifanye pamoja na kugundua wale staffs wake anaofanya nao kazi. Kwa hiyo atakuwa anakusanya details za watu ambao watafanya nao kazi, ikiwemo Selemani Matola ambao bana huyu yupo Simba toka 2019. Simba imefeli hapa katikati, imeshindwa kutoa mataji na nini na nini, huyu yupo. Umeelewa?
Lakini pia huyu hajawahi kukabidhiwa ukocha mkuu. Kwa hiyo hivi vitu viwili vinaweza vikamfanya yule mwalimu mpya kujiuliza kwamba kama hajapewa ukocha mkuu na hapa katikati timu imefeli, kwa nini nimsikilize? Sio, unanielewa pointi yangu?
Kuna shida.
Yaani mwalimu lazima atakuwa mbishi. Wewe unataka kumshauri mwalimu, hapa mimi nashauri hivi, lakini wewe unaonekana unajua, wewe unajua. Sasa mpaka unanishauri hivi maanake unajua mbinu, unajua nini. Sasa kwa nini haupewi timu? Kwa nini viongozi wako hawakuamini? Lakini by the way hapa makocha wote wanaokuja naambiwa wanakuja na wasaidizi wao. Sasa kama wewe walimu wanakuamini, kwa nini wewe wasikupe hata usaidizi wa kwanza? Kwa nini kocha anakufadlu anakuja na msaidizi wake, Didi Gomez alikuwa na msaidizi wake, sijui huyu Robertinho alikuwa na, kwa nini wewe sio, unanielewa point yangu? Kwa hiyo muda mwingine kinachofanya Matola sometimes asisikilizwe ushauri wake, sakata lake la kubaki Simba na wasaidizi wengine wanakuja, yeye wanaondoka, yeye anabaki na nini, linaweza likachangia baadhi ya makocha, sio tena wengi tu, wanaokuja hapa wasiamini kwenye kile alicho nacho, kwa sababu tayari hata huku inaonekana kama yani sijui haaminiwi au anaaminiwa, lakini hivyo yani kwamba wewe upewi timu, upo usaidizi tu, na kwenye usaidizi wenyewe kuna wasaidizi wengine wanakuwa juu yako. Kwa hiyo sometimes mazingira hayo ambayo Simba wamemtengenezea Matola yanapelekea sasa mpaka makocha wengine wakubwa wanaokuja hapa wanashindwa kusikiliza ushauri wao, regardless uwe sahihi au sio sahihi.
Mohamed Bajaber, stori kubwa kuanzia hivi sasa mara baada ya mechi yake ya kwanza, maneno mengi yalizungumzwa kwamba Simba wamesajili Galasa, mchezaji achezi, Simba ameuziwa mbuzi kwenye gunia, hatimaye ameimprove on. Hii ndio inamaanisha kwamba class is a permanent, form is a temporary kwa Mohamed Bajaber.
Yeah, of course Bajaber story yake inaendelea kuwa kama inavyotakiwa kuwa. Alivyokuwa huko Kenya, Nairobi City Stars walivyomsajili kutokea hiyo Starfield Academy, anapata msimu wake fuli wa kwanza ambao ni wa 2023-24, manake walimsajili dirisha dogo la msimu 2021-22. Msimu wake wa kwanza fuli ni 23-24. Sawa eh? Alienda mechi 8 hapa. Mechi 8 za kwanza za msimu alikuwa hajacheza kabisa, hata kwenye lineup hayupo kwa sababu alipata majeraha wiki mbili kabla ya msimu kuanza, kitu ambacho kinataka kufanana na yani na alivyokuja Simba hapa kwamba
Au of course.
msimu hajauanza vizuri kwa sababu amepata majeraha mwanzoni kabisa mwa msimu. Sawa? Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya, anaingia kwenye timu kwenye mchezo wake wa kwanza kwa ligi au wa ushindani, anafunga bao dakika za mapema sana. Unajua eh? Yaani anaonekana ni mchezaji ambaye akifanyiwa substitution akiingia anakuwa na hatari, kwa sababu of course ameshawahi kufanya hivyo kwenye michezo ya World Cup qualifier alivyokuwa anacheza dhidi ya Gambia, wakatoka sare ya mabao 3-3. Alitambulishwa mchezoni dakika 62, dakika 75 kati ya chuma. Lakini hata hii concentration yake anapokuwa mchezoni ndani ya muda mfupi, yani ndani ya mapema mapema, kuwa na concentration kubwa na kubadili matokeo au score sheet ni jambo ambalo anaweza kulifanya kwa ufasaha. Kwa mfano nitakwambia tarehe 25 Novemba 2023 dhidi ya Kariobangi Sharks walishinda kwa mabao 3 kwa, alifunga bao mapema sana dakika ya pili tu akatia chuma. Ndio ilikuwa goli la mapema zaidi kwa Nairobi City Stars msimu huo 2023-24. Akaja akarudia tena Januari 14 dhidi ya Posta Rangers. Akafunga goli pekee la mchezo dakika ya pili kasoro, yani ile dakika ya kwanza na sekunde kama 48 hivi akatia. Kwa hiyo concentration yake ndani ya zile dakika za mapema mapema ni kubwa ukijumlisha na hii ambayo ameingia tu akaona wapi kuna space akafanya movement ndani ya box, anapokea pasi pembeni kutoka kwa Mukwala na fanya one touch anafunga bao.
Pengine ni mchezaji ambaye tutarajie makubwa kutoka kwake.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo nilikuwa naelezea kwamba ni mchezaji ambaye anajua kufunga, concentration yake yani mwanzoni mwa mchezo mpaka mwishoni mwa mchezo ni kubwa, sawa. Akiwa nje kusoma mchezo na kwenda kuingia ndani ya mchezo husika na kufanya jambo ni kubwa pia. Simenielewa, kwa sababu hii ni mara ya pili na mara kadhaa amekuwa akiingia kama substitute analeta madhara. Kwa hiyo ni mchezaji wa hivyo. Kwa hiyo Simba wanabidi wategemee kitu kutoka kwake, lakini Nimezungumzia swala la majeraha, of course alipata majeraha pia hata msimu wake huo wa 2023 22 23 pia baada ya kurudi baada ya hizo mechi 8 akakaa akacheza mechi dhidi ya Sofapaka tarehe 14 Januari, akapata tena majeraha akakaa wiki kadhaa mbele kabla ya kuja akakosekana tena kwenye michezo mingine 6. Sawa, kwa hiyo Simba wanabidi wawe naye makini kwenye kufuatilia recovery yake, awe fully recovered kabla ya kuanza kupewa majukumu mazito mazito, ili asije akajitonesha tena, kwa sababu historia inaonyesha ana hizo changamoto za majeraha. Si umeelewa?
Tuangalie kwa namna ambavyo mechi 4 za Simba alama 12. Hajapoteza mechi yoyote Simba. Ni kama anaukimbilia ubingwa vizuri sana msimu huu.
Ya, of course ni mapema. Ni mapema sana kusema bingwa nani na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja Singano.
Ni consistency ya ushindi kwa
Simba alikuwa na uwezo wa kuchukua ubingwa hata msimu uliopita. Si umeelewa?
Sahihi.
Yani Simba uwezo wa kuchukua ubingwa hata msimu uliopita alikuwa nao. Yani Simba ana uwezo wa kuhakikisha anakusanya alama za kutosha dhidi ya hizi timu zingine zote kasoro timu Si umeelewa?
Sahihi. Moja. Sahihi.
Kwa hiyo na msimu huu tunarudi kwenye formula hiyo hiyo. Simba hawezi kusumbuliwa sana au kuumizwa sana kichwa na hizi. Yani kwa mfano msimu uliopita mechi ya mwisho kabisa ambayo ndio iliamua matokeo ingekuwa dhidi ya mpinzani mwingine yoyote tofauti na Yanga, Simba angekuwa bingwa.